Mambo vipi mtu wangu wa nguvu, na karibu sana kwenye channel yako pendwa, channel ya Mafolebaraka. Channel pekee ya Afrika Mashariki ambayo inashare madini mbalimbali ambayo atakusaidia wewe kuingiza kipato mtandaoni. Na leo nataka nizungumze na wewe kitu kikubwa sana. Nataka tuzungumze kwa pamoja skill inayoitwa virtual assistant. Maana nimeona mtandaoni huko ni moja skill ambayo watu wengi wamekuwa wakiipenda, na nikiwa honest sasa hivi hiyo skill sasa hivi imekuwa dominated sana na watu wa West Africa. Kwa upande wetu wa Africa, huko duniani nzima watu wa Asia huko wa Filipino ndo wamedominate sana kwenye hiyo skill ya virtual assistant. Sasa sitaki kupotezea muda, tuangazie virtual assistant ni nani na virtual assistant anafanya kazi gani. So virtual assistant mimi binafsi namfananisha na wale masekretari wale ambao zamani wakati kila mtu anafanya 9 to 5, ulikuwa ukiingia ofisini kabla hujaonana na bosi, kuna mtu unakutana naye pale ambaye anakuwa msaidizi wa bosi. Yule mtu ambaye anakuwa ofisini pale ambaye masekretari ambao sisi tumewazoea, yule ndo anahakikisha shughuli zote za bosi kwa siku zinaenda sawa na kila kitu ambacho bosi amepanga kufanya kinafanyika, na hata vile vitu ambavyo bosi amepangiwa kufanya na watu wengine basi vinafanyika. Lakini kwenye upande huu wa baada ya biashara nyingi kuwa zimeshift sasa, zimetoka physically zimeenda mtandaoni, then kukakuja ili hitaji la kuwa na ma virtual assistant. Yani sasa hivi sasa assume mimi na biashara zangu na business zangu, kwa mfano na website yangu ambayo ndo natumia kuwafundisha watu ambao wanataka waingize kipato mtandaoni ya www.mafolebaraka.com. Lakini kwenye website mimi kwenye hii biashara yangu kwa sababu ni kama ka business maana kanakula sana hela zangu nyingi, siwezi kufanya kila kitu mimi mwenyewe. Lazima niwe na watu pembeni ambao lazima niwe na watu ama mtu ambaye yeye kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba ananisaidia mimi kufanya kazi zangu pembeni. Sasa lazima nitafute mtaalamu ambaye anaweza kufanya hivyo vitu, na hao wataalamu ndo wanaitwa ma virtual assistant. So kihalisia ma virtual assistant ni wasaidizi wa mabosi, na kwa sababu biashara nyingi sasa hivi ziko online, mabosi ni watu ambao wanafanya kazi mtandaoni, wanaitwa ma virtual assistant. Na kuwa virtual assistant sio lazima ufanye zile kazi za administrative zile za kibosi, kwa sababu kujibu email sio kufanya nini. Unaweza ukawa creative virtual assistant. Manake labda huyo bosi wako yeye anamiliki labda kampuni ya labda ni content creator let's say. Kama mimi nilikuwa na dada mmoja ambaye alikuwa ni my creative virtual assistant ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba ananitengenezea like, najua video fulani nitashoot siku fulani, natakiwa nihakikishe na kama na deal lolote la partnership, yeye ndo mtu alikuwa anashughulika nao, anahakikisha kwamba kila kitu changu, kila kitu ambacho kina deal na mambo yangu, yeye kwa namna moja ama namna nyingine anakuwa mtu wa kwanza kwenye kufanya hizo organization. Na unaweza ukawa ndio wengine wanaitwa executive assistant, maana yake sasa hapo unakuwa unawasaidia au mabosi wakubwa. Ehe. Ukiwa creative unakuwa na creative assistant, maana unasaidia mtu ambaye ni creative. Na hizi kazi za virtual assistant ziko nyingi sana, na mara nyingi wanalipa kwa masaa. Inaweza ikaanzia $5, 10, 15, 20, 25. Hizi kazi za virtual assistant ukisearch kwenye platform kama Upwork ziko, ukisearch platform ya Fiverr ziko, karibia kuna nafikiri pia kuna platforms ambazo ni specific kwa ajili ya ma virtual assistant. Na ukiachana na hapo nishakupa tafsiri kwamba virtual assistant ni yupi, majukumu yake ni yapi na sehemu gani ambazo kazi za virtual assistant zinapatikana. Nafikiri moja ya kitu ambacho itakuwa busara mimi na wewe tukijadili kwa pamoja ni je, stadi gani ambazo virtual assistant anahitajika kuwa navyo. Nikiwa honest, virtual assistant mara nyingi unatakiwa uwe na combination ya stadi tofauti tofauti, yani inabidi uwe unajua kufanya vitu vingi sana. Ingekuwa mpira basi ni yule mtu ambaye anakaa katikati pale kwenye dimba, wenyewe leta sijui cross unapeleka, unazuia, unafanya kila kitu, yani mtu wa kazi chafu kondo ukiwa virtual assistant. Lakini kama wewe ni virtual assistant ni mpya, labda naweza hapa nikakutajia baadhi ya skills ambazo ni muhimu kwa virtual assistant awe nazo. Skill ya kwanza inaitwa email marketing. Lazima unajua kutuma na kupokea email. Na kwenye email marketing hapa sasa, mara nyingi hatutumii hizi tools zetu ambazo tumezoea, Gmail sijui nini. Hapa lazima ujue kutumia hizi kitu kama Flodesk. Lazima unajua kutumia Mailchimp. Inabidi unatumia na unajua kutumia na tools nyingine ambazo za kufanya email marketing. Sana sana ukishajua Mailchimp, kujua hizo nyingine waga sio kazi ngumu, ni kitu kidogo tu kufanya. Skill ya pili ambayo unatakiwa unajua uwe uko vizuri sana kwenye kufanya editing. Sana sana hapa tu ukishajua tu kuedit video kwa kutumia CapCut, ukijua kuedit graphics kwa kutumia Canva, zinatosha. Na hizo zote skills ambazo nakutajia hapa YouTube ziko, unaweza ukajifunza anytime, muda wote unaotaka wewe. Mbali na kujua masuala ya editing, pia nyingine skills ambayo sasa hivi sana unaona iko vizuri sana kwa watu ambao wanataka kuwa virtual assistant ni skill ya kufanya automations. Ehe. Kuna kitu kinaitwa automations. Automations sana sana ni kwamba kuna zile kazi ambazo ni repetitive za kujirudia, yaani unajua kabisa kwamba kila siku mtu akilipia website yako inabidi unampeleka sehemu fulani. Sasa hivi kwa sababu teknolojia imekuwa kwa kasi, kuna tools ambazo zinakusaidia, yaani wewe unakuwa unazifundisha kwamba kitendo fulani kifanyika, basi naomba kitu fulani muwe mmekifanya. Na tools ambazo zinafanya kazi hiyo, tool moja maarufu inaitwa Zapier, na tool nyingine ya pili maarufu kwa ajili ya hiyo kazi inaitwa Make, na tool ya tatu maarufu kwa hiyo kazi inaitwa N8N. So kama ni mpya sana, na kushauri bora uanzie kujifunza Zapier kwa sababu Zapier ni rahisi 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 sana kutumia. Kutoka Zapier ingia kwenye Make. Na uzuri Make wana kitu inaitwa Make Academy ambapo unajifunza bure kabisa kufanya automation kwa kutumia Make. Na mwisho N8N pia na yenyewe pia ni nzuri, unaweza ukajifunza. Skill nyingine ambayo ni muhimu kwa mtu ambaye ni virtual assistant inaitwa lazima uwe vizuri sana kwenye kufanya mambo ya social media management. Lazima unajua tools tofauti tofauti za social media management, kwa sababu most of times utakuwa ni virtual assistant kwa ajili ya small businesses ambazo huyo mteja lazima atakupa akaunti zake za mitandao ya kijamii umsaidie kumanage. Na sasa unajua hawezi kukupa logins, kwa lazima atakupa access kwa kupitia tools za kumanage social media. Na skill ya mwisho lazima unajua pia kufanya bookings za ndege, bookings za hoteli, kwa sababu utakuta mteja wako mmoja anaweza kawa ni boss na executive mmoja mkubwa. Sasa yeye hawezi tena kuhangaika mtandaoni aanze kutafuta hoteli gani nzuri, hoteli gani ambayo inamfaa. Sasa wewe kama virtual assistant ndio hiyo kazi yako inafaa. Na labda kwa kusomea wapi virtual assistant, nafikiri kwa Afrika sasa hivi ALX wana kozi kwa ajili ya virtual assistant, nitaweka link hapo. Unaweza ukajifunza kupitia kozi yao kwa virtual assistant. I'm not sure kama kuna platform nyingine ambao wanafundisha virtual assistant vizuri tofauti na wao, but nikipata pia na yenyewe pia nitaongeza link yake. Kama umeangalia video hii mpaka mwisho, mimi nikushukuru sana kuwa sehemu ya familia hii ya Mafolebaraka, na naomba usiache kusubscribe, usiache kushare video hii kwa mtu ambaye unampenda.